Pumbavu wa kibuyu.
Fimbo inachapa watu wasona makosa na wenye nayo.
Hodi.
Asante. Kwani tupumzike hapa bwana. Hapa panatosha.
Kaaga poa bwana. Tulizania hamna shoga yangu. Unajua tuna maisha yetu.
Kwanza ndani kwenyewe joto. Za siku.
Unajua
Nakuona vipi? Mbona sikuoni dadangu?
unajua tena ni wewe. Nakwambia na wivu nikitoka tu naulizwa umetoka wapi, umeenda wapi? Basi ndio hivyo unajikuta mnashinda ndani huko kama mwali. Nitakuadimika bwana.
Nzuri. Yaani nashangaa umenisusa mdogo wangu kiasi kwamba huje hata kunitembelea.
Wewe acha shoga yangu. Sio tena shemeji yako. Nikitoka kidogo naulizwa, unatoka wapi unaenda wapi? Basi nimejikuta nashinda ndani kama mwali.
Mwambie aache wivu. Ila Daraya samahani. Yaani mpaka nimefika kwako kuna kitu kimenileta. Yaani siwezi nika kimya sana. Na siku kama ya tatu au ya pili nikilala naoteshwa kwamba wewe ni mjamzito na huo ujauzito ni wa kichawi. Je?
Mjamzito?
Naomba uniambie kuna ukweli gani juu ya hilo au kuna nini kinachoendelea? Usinifiche, mimi ni kama mdogo wako. Ukinificha mimi utamwambia nani? Kama una tatizo niambie.
Kweli Maya, wala hujakosea. Mimi na tatizo. Na ni kweli nimeingiliwa na mchawi. Lakini mimi sikupenda. Na mpaka sasa ile swala linanichanganya sana akili yangu. Na ndio maana naona sitoki, sina raha hata ya kwenda kutembea. Naumia.
Basi una ujauzito na huo ujauzito ni wa huyo mchawi aliyekuingilia. Lakini usijali, nenda kwanza kapime uone huo ujauzito upo. Ukija kunipa majibu, mimi itabidi nipambane kukusaidia. Yaani nitatumia nguvu zangu za asili nilizonazo ili kukusaidia wewe.
Teke wakati sisi tupo bwana. Die. Nafahamu hakuna mtu asiyenifahamu kama mimi naitwa Jfat kwenye kijiji hichi. Sema dhumuni la kufuata mpaka hapa kuomba. Nahitaji uwe rafiki yangu, maana tunaishia tu kupitana pitana humu hatufahamiani vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba uwe rafiki yangu wa karibu.
Fimbo inachapa watu wasona makosa na wenye nayo.
Urafiki ambao unahitaji ni urafiki wa aina gani?
Mimi sina nia mbaya, labda useme urafiki wa nani. Ni urafiki wa karibu tu wa kusaidiana 1 2 3. Sasa kana shida mimi au kana shida yeye, kusaidiana kwa hiyo. Unajua kwenye maisha ya mtu huwezi kuishi bila rafiki. Sasa unaondoka unipi hata jibu.
Sawa, tutakuwa marafiki, hamna shida.
Saizi.
Sio nzuri wala sio mbaya. Kwa sababu gani unatokea kwenye vichaka?
Yaani ni kutafuta chance tu kuongea na wewe, si unajua? Jioni sky, shamba sendi na kufikiria wewe, na ndio maana unaona najificha hapo kutafuta nafasi, na nafasi kama hizi nimepata nashukuru Mungu.
Uking'atwa na nyoka huko utasingizia Diva.
Yaani kwa ajili yako Diva, ni hata kama niking'atwa na simba mimi niko tayari. Unajua nini Diva? Usizungushe sana. Mimi nakupenda, nahitaji uwe mke wangu. Iwe leo iwe kesho. Nakuomba ufikirie kitu, natamani uwe mke wangu nikuoe.
Yaani vijana nawajua sana. Leo utajificha vichakani, utanisubiri hapa, sijui yaani kokote visimani wapi, lakini ukishapata unachokitaka basi wewe unaondoka na unaniacha.
Sio kila kijana lakini.
Basi sawa. Tegemea nitakufikiria, ila tegemea jibu zuri.
Na mimi nategemea iwe yes, isije ikawa no ikaniumiza moyo. Nakupenda sana Diva.
Siku zote mvumilivu hula mbivu. Kama kweli unanihitaji basi utanisubiria. Mimi na
Safari njema.
Mzee Kenani.
Ya baba.
Karibu sana mzee wangu.
Asante asante babu.
Karibu sana baba.
Asante asante.
Ndio.
Mimi naona wahi kufika na kukupa habari zangu.
Ndio.
Kutokana na mjukuu wangu nyumbani. Matatizo.
Matatizo.
Kuja kwako babu. Msamehe mzangu mtaa mganga. Uniangalilie hawa kati ya tabu na yeye na mjukuu wangu. Je, mpaka sasa hivi unanisaidiaje baba?
Amekukosea nini jamani? Ndugu zako we wamekuzi nini jamani? Majirani zako we wamekufanya nini wewe? Hata kama fimbo si sababu mchape kila mtu jamani. Oh jamani, fimbo ya majabu, yeah. Fimbo ya majabu, kamba, fimbo ya majabu, fimbo Cheza watu.
Fimbo ya majabu, Fimbo ya majabu, Fimbo ya majabu, fimbo.
Fimbo. Ah, yeah.